Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Arise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam bana kutoa neno. Hii ni baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya kufungiwa kwa kanisa la Nabii Dominic anayejiita Kiboko ya Wachawi. Kanisa lake naye pia lipo huko jijini Dar es Salaam, maeneo ya Buza kwa Lulenge. Kuenea kwa taarifa hizo kwenye mitandao ya kijamii kwamba limefungiwa, hii ni baada ya mamlaka husika bana inayosimamia masuala ya makanisa bana kuona kwamba kanisa la Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi bana limekuwa alienendi mienendo hili ya kimungu, kwa maana kwamba mahubiri ambayo amekuwa akiyatoa mchungaji Dominic Kiboko ya Wachawi imeonekana kwamba kama vile akileta uchochezi, kama vile akileta udhalilishaji, lakini pia yameonekana kwamba kama vile Nabii Dominic amekuwa akijificha kwenye kimvuli cha Mungu bana kueneza maneno ya Mungu kama vile kujipatia kipato, kwa maana kwamba Nabii Dominic imeonekana kwamba amefungua hilo kanisa lengo na nia kutengeneza mazingira ya kujipatia kipato, kwa maana kwamba yeye sio nabii wa kweli. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa mitandao, itakuwa rahisi sana kunielewa hiki ambacho nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, kwamba Nabii Dominic bana Kiboko ya Wachawi ni miongoni mwa manabii ambao wamefungua makanisa kama vile ya kuleta uchochezi. Sio kanisa moja, lakini kanisa ambalo linaeleweka la Nabii Dominic ni hilo ambalo liko Buza hapo maeneo ya Kululenge, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Nabii Dominic bana ana makanisa mengi sana na ameeneza wachungaji wake ambao amekuwa nao pia ni wa uongo, lakini mamlaka husika bana ambayo inasimamia masuala ya kuhakikisha hawa manabii pamoja na watumishi wa Mungu wanaeneza mambo ambayo hayaleti uchochezi, wanaeneza maneno ya Mungu ambayo kama vile yanaleta tija na faida kwa wale ambao wamekuwa wakiwafuatilia. Limechunguza kanisa la Nabii Dominic kuonekana kwamba haya ambayo anayaeneza yamekuwa ni masuala ya upotoshwaji, lakini pia yamekuwa masuala ya udhalilishaji, lakini pia Nabii Dominic amekuwa akitumia kimvuli cha Mungu ili aweze kujipatia kipato. Sasa baada ya kusambaa kwa hizi taarifa bana za mchungaji Dominic bana kufungiwa kanisa lake siku ya jana bwana, kwenye moja ya mahubiri nabii wa Mungu mchungaji Boniface Mwamposa kanisa la Arise and Shine huko Kawe bana jijini Dar es Salaam ametia neno juu hiki ambacho kinaendelea, na alisikika Nabii Boniface Mwamposa akisema kwamba Mungu wetu huwa hachezewi, Mungu wetu huwa ataniwi, kwa maana kwamba wale wote ambao wanakuwa wakitumia kimvuli chake ili waweze kujipatia kipato, Mungu anakuwa akiwadhalilisha, na ndio maana mamlaka husika imekuwa ikisimamia hilo swala kuweza kufungia makanisa yote ambayo yamekuwa yakieneza neno la Mungu kama vile waweze kujipatia kipato. Namshukuru Mungu wetu, lakini pia tuendelee kuliombea taifa, kwa sababu sasa hivi kumekuwa kuna wimbi la manabii wa uongo wengi sana hapa nchini Tanzania, lengo na nia waweze kujipatia kipato, kwa sababu wameona kueneza mienendo ya kimungu bwana au kutangaza jina la Mungu ndipo ambapo kama vile kunatengeneza mazingira ya kujipatia kipato kwa upande wao. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Nabii Boniface Mwamposa wa kanisa la Arise and Shine huko Kawe jijini Dar es Salaam siku ya jana Jumapili kwenye moja ya ibada ambazo amekuwa akiziendesha na kulizungumzia hili swala kwa uchache juu ya haya ambayo amekuwa akiendelea na kusema kwamba Mungu wetu bana halali, Mungu wetu anaendelea kuwaumbua wale wote ambao wamekuwa wakieneza neno lake ili kujipatia kipato. Ni kauli ambayo ameizungumza Nabii Boniface Mwamposa kama nilivyokusogezea hapo. Sasa baada ya Boniface Mwamposa bana kuzungumza hayo, baadhi ya mashabiki pamoja na watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza venye ambavyo wanaelewa na kusema kwamba naye pia Nabii Boniface Mwamposa ni miongoni mwa manabii ambao kama vile mamlaka husika nao pia wangeweza kuliangalia kwa jicho la tatu ile kanisa, kwa sababu nao pia imekuwa kama vile akiuza maji na mafuta ya upako. Mungu gani ambaye anaruhusu kuuza maji na mafuta ya upako? Lakini pia wamezungumza kusema kwamba Nabii Boniface Mwamposa naye pia amekuwa akiwapangia waumini sadaka kwa ajili ya kutoa hapo kanisani na kuonekana kwamba naye pia ni miongoni mwa wale ambao wanaeneza neno la Mungu ili waweze kujipatia kipato na wala hawana ule umungu ambao umewaingia ndani yao, kwa maana kwamba amekuwa akitumia kimvuli cha Mungu ili waweze kujipatia kipato. Hayo ni maneno ambayo yanazungumza baadhi ya mashabiki na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia haya ambayo amekuwa akiyafanya mchungaji na mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa kile ambacho serikali imefanya kufungia kanisa la Nabii Dominic, watu wamezungumza kusema kwamba serikali imefanya jambo la maana sana, kwa sababu Nabii Dominic bwana ni miongoni mwa manabii wa uongo, kwa sababu alikuwa akionekana na Nabii Dominic kuvalia mavazi ya Kiislamu wakati yeye ni Mkristo, lakini pia amekuwa akisambaa Barabarani kugawa pesa kwa watu, kuonekana kwamba kama vile akiwavutia baadhi ya hao mashabiki pamoja na waumini ili waweze kuja kwenye kanisa lake, na wengi kusema kwamba hiki ambacho alikuwa akifanya Nabii Dominic bwana imeonekana kwamba sio kitu ambacho Mungu anakitaka, kwa sababu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana kujipatia kipato. Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekuwa akifanya na serikali kuamua kufungia hili kanisa bana, ni jambo zuri sana mpaka pale ambapo Nabii Dominic atakapojirekebisha na atakapokata kibali kwa ajili ya kanisa lake, kwa sababu imeelezwa pia kwamba Nabii Dominic hana kibali maalum cha kuendesha kanisa, na haya ambayo amekuwa akiyafanya imeonekana kwamba lengo na nia kujipatia kipato. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana juu haya ambayo amekuwa yakiendelea. Lakini mpaka hivi sasa bwana, kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kumekuwa kukisambaa kwa taarifa ya kwamba watu wengi sana hivi sasa wanapokuwa wakijitafuta wanaona bora wahamie kwenye masuala ya uchungaji ili waweze kujipatia kipato, na kuhisi kwamba huku kwenye masuala ya uchungaji bwana ndio kumejaa na mashabiki, lakini pia kumejaa na pesa. Ndipo kama mtu ana uwezo tu wa kueneza au kulizungumza neno la Mungu, basi na kwa rahisi naye pia kufungua kanisa ili aweze kujipatia kipato. Sasa mamlaka husika inabidi iendelee kutazama kwa jicho la tatu juu ya makanisa yote ambayo yamekuwa yakienenda mienendo ambayo kama vile sio kiungo, maana kwamba wamekuwa wakifungua kanisa kwa ajili ya kujipatia kipato na kuonekana kwamba kama matapeli. Lakini pia kumekuwa kuna wasanii mbalimbali wa tasnia ya Bongo Movie, lakini pia wasanii mbalimbali wa tasnia ya Bongo Flava bana, nao pia wameamua kuhamisha jicho lao kuhamia kwenye masuala ya kimungu, kwa maana kwamba kueneza neno la Mungu ili waweze kujipatia kipato. Tulisikia wiki kadhaa zilizopita bwana bidada Irene Uwoya naye pia ni miongoni mwa watu ambao nao pia wameamua kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato, na baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba mamlaka husika pamoja na serikali ingebidi iangalie pia kanisa la bidada Irene Uwoya kama nao pia lienendi ile mienendo ya kimungu, kama nao pia linaeneza masuala ya ili kujipatia kipato, nao pia ilibidi lifungiwe juu ya haya ambayo amekuwa yakiendelea kwenye mitandao hiyo ya kijamii, watu kuanza kuzungumza kusema kwamba watu wamekuwa wakimtania Mungu kwa kufungua makanisa ili waweze kujipatia kipato baada ya Nabii Dominic bana kanisa lake kufungiwa. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na nicha kuzungumza juu ya uamuzi wa serikali pamoja na mamlaka husika kulifungia kanisa la Nabii Dominic Kiboko ya Wachawi huko Dar es Salaam maeneo ya Buza kwa Lulenge, juu ya haya mambo ambayo nimekusogezea hapo, kwa maana kwamba hili kanisa lilikuwa likienenda mienendo ambayo kama vile sio ya kiungu, kwa maana kwamba Nabii Dominic alikuwa akitumia nguvu ya pesa ili kuweza kuwavuta hao waumini, lakini pia Nabii Dominic amekuwa akitumia maandiko pamoja na mahubiri ambayo imeonekana kwamba yakileta uchochezi. Kama ulikuwa ukilifuatilia kanisa la Nabii Dominic juu ya hiki ambacho kinaendelea, unasema kwamba kanisa la Nabii Dominic lilibidi liendelee kuwepo, au kwa huu uamuzi ambao serikali umefanya kulifungia kanisa la Nabii Dominic imefanya uamuzi sahihi? Drop ya comment juu hiki ambacho kinaendelea cha kufungiwa kwa kanisa la Nabii Dominic Kiboko Wachawi huko Dar es Salaam maeneo ya Buza kwa Lulenge. Unahisi kwamba huu uamuzi ni wa kweli au kitu ambacho kimefanyika hapo ni kitu cha uonezi kwa Nabii Dominic? Drop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope you enjoy. Mwanzo mpaka tufikia, fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kipengele kale ambako na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza ndio subscribe, pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.